Kwenda kule anagonga, lakini wote wanakosa ule mpira, anagonga, anacheza ule mpira sasa ya, unakwenda nje. Dakika 3 tu ndizo zilizoongezwa na tayari moja imekwisha ondoka. Huu ni muda wa nyongeza katika kipindi cha kwanza. Kumbuka tu hii ni 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, lakini pia matangazo haya yanapatikana kupitia Azam Sports 2. Jazo anapigwa ule mpira mrefu kabisa, anakuja katika lango la Al Masry, anaangalia kule, bado anacheza cheza ule mpira, refa anasema twende, amka baba.
Nafasi nyingine nzuri sana kwa upande wa Simba, lakini Manuel Okwi alikosa usaidizi.
Yuko chini, yuko chini.
Madhambi yale yanafanywa,
Asante Kwasi aliingiza guu lake lile, aliona liwalo na liwe.
alikuwa ni Erasto Nyoni yule
Naam, kadi ya njano, kadi ya njano inatoka kwa Erasto Edward Nyoni. Inapokuja shughuli kama hii, ndivyo ambavyo Erasto hawezi kunusurika na zile kadi za njano.
kabisa, alikuwa anaona ana uwezo wa kuweza kumzuia mchezaji wa Al Masry kuweza kufika kwenye lango lao, na ukiangalia kiuchezaji ni sehemu nzuri sana ya kufanya madhambi pindi ambapo unataka kuisaidia timu kuliko kumwacha mchezaji asogee ndio ufanye madhambi kwenye eneo la 18, sehemu ambayo adhabu yake inaweza ikawadhuru zaidi kuliko kule ambako Erasto Nyoni aliweza kufanya madhambi.
Kwenda juu na gongo la John Bocco, anagonga tena, peleka mpira mbele huku Katala kina gonga, anacheza, unatolewa mpira ule nje na Mohamed Hamad, mlinzi wa kushoto Al Masry, anakwenda kurusha mpira Nicolaus Jean, mlinzi wa kulia wa timu ya Simba. Kanyaga sasa anacheza ule mpira Emmanuel Arnold Okwi, Okwi anaangalia Emmanuel Okwi. Okwi anacheza cheza ule mpira karibu kabisa na kibendera kinachoonyesha mipaka, ananyang'anywa. Cheza tena mpira sasa, anakataa, anagonga, anapeleka mpira mbele, Banse anaweka chini sasa, Banse anapita, agonga, anapeleka mpira mrefu kabisa huku, anakimbilia yule mlinzi mchezaji yule timu ya Al Masry, cheza cheza ule mpira bado yule ni Gomar, lakini mpira ukishatoka nje. Gomar kwa Kiarabu, Kiswahili tunasema Juma, Juma. Ya, unarusha ule mpira sasa, gonga tena, peleka mpira vizuri, anapitisha Banse na control mpira, lakini anakataa, bado anadhibitiwa. Mtu yuko chini ya uangalizi na mwamuzi amenyanyua mkono wake juu na amepuliza kipenga kuashiria kuwa dakika 45 za kwanza zimemalizika. Ya, dakika 45 za kwanza zimemalizika. Timu zote mbili zinatoka kiwanjani zikiwa hazijafungana. Timu zote mbili zinatoka kiwanjani zikiwa hazijafungana. Tathmini yako kwa haraka haraka kabla hatujaungana na wachambuzi wetu Patrick Nyembera, Ali Mayai na kadhalika.
Zimekuwa dakika 45 ambazo zimekuwa sio nzuri sana kwa upande wa Simba kutokana na wao kushambuliwa kwa muda mrefu zaidi kuliko jinsi ambavyo wangeweza kufanya kwa upande wa Al Masry. Dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwa ngumu sana kutokana na hichi ambacho tayari wameshakifanya kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Al Masry nao wanataka kuja waweze kupata goli, lakini Simba nao wakiwa wanafanya zile counter attack zao kuhakikisha kwamba wanapata magoli au ushindi ili waweze kusonga mbele kwenye hatua inayofuata.
Naam, basi moja kwa moja tunarejea studio tayari kabisa kwa matangazo mawili matatu, alafu kisha wachambuzi wetu Patrick Nyembera na jopo lake zima studio watakuwa na mawili matatu ya kuzungumza. Kwenda kule anagonga, lakini wote wanakosa ule mpira, anagonga, anacheza ule mpira sasa ya, unakwenda nje. Dakika 3 tu ndizo zilizoongezwa na tayari moja imekwisha ondoka. Huu ni muda wa nyongeza katika kipindi cha kwanza. Kumbuka tu hii ni 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, lakini pia matangazo haya yanapatikana kupitia Azam Sports 2. Jazo anapigwa ule mpira mrefu kabisa, anakuja katika lango la Al Masry, anaangalia kule, bado anacheza cheza ule mpira, refa anasema twende, amka baba.
Nafasi nyingine nzuri sana kwa upande wa Simba, lakini Manuel Okwi alikosa usaidizi.
Yuko chini, yuko chini.
Madhambi yale yanafanywa,